Na mimi sitaki wa Kenya wapake matope kwa Gen Zs. What Gen Zs nia zao nzuri zilikuwa hijacked, zilichukuliwa na wanasiasa. Wale watu mlikuwa mnaona wanachoma wa police station, wanaiba mabunduki, Gen Zs hawezi fanya kazi kama hiyo. Wale watu mliona barabarani wakina Maraga, Maraga alikuwa former Chief Justice. Yeye sio Gen Z. Anasindikiza wajukuu wake kwenda kuchoma nyumba za watu, kuchoma mali ya watu. Sasa hatuwezi kwenda njia hiyo kama community. Sisi ni watu wa mlembe, sisi tunapenda amani na tunahakikishia nchi hii, sisi tutaenda vile mheshimiwa yule anaenda, mambo ya amani. We will go like that. Na hatuwezi kuambiwa sisi ni makasins, sisi ni mashemegi ya Wakikuyu. Makasins hawawani, sisi ni mashemegi wa Wajaluo. Makasins hawawani kulingana na sheria ya Kibantu. Sisi ni mashemegi ya Wakamba, sisi ni mashemegi ya Wataita, sisi ni mashemegi ya Mijikenda kule pwani. Lakini sisi sio cousins. Na usidanganye Mkamba ni cousin yako, saa ile unatafuta. Ukishapata unasema kamui kamba. Yaani kamutu kadogo sana kamkamba. Unaona? Sasa usidanganye Wakamba. We want a peaceful nation.
Tuko na watoto wa Gen Z. Watoto wa Gen Z wako na nia mzuri, na hiyo nia yao mzuri ndio ilifanya hata tukawa na broad based government. Lakini kuna mtu mmoja hapa Kenya, ule Mswahili anasema ni hasidi. Huyu hasidi huwa hakosi sababu. Yeye ana sponsor goons kwenda kuharibu agenda ya Gen Z. Pia watu ya judiciary, mtu amepatikana amevunja vibanda za watu, amepora mali ya mtu, anapelekwa kotini, alafu anapewa bondi 1,000. Na sisi hapa mtu akishikwa tu hata na chang'aa anataka kupewa bondi 10,000. Hayo maneno tunataka vitengo vya kiserikali vyote vitie maanani ili tuweze kuweka serikali yetu na nchi yetu iwe na amani. Nasema mchezo wa nguruwe ukiingia ndani utatoka mchafu. Huyu mtu huyu Riggy G ambaye alikuwa impeached. Sheria ya Kenya inasema ukiwa impeached huwezi simama kiti hata ya chairman wa cattle dip. Yeye anataka tuingize katika ule mchezo wa matope. Yaani anajaribu kusema siasa ya 2027 iwe ni mchezo wa nguru.
Gen Z wa Butula, mimi ninawaomba hata mkienda kwa barabara msiwache watu wa nje wavunje vitu yetu, kwa sababu ndio tuna grow. Sasa kama tuko kwa growth tena tunaharibu mali yetu, haitakuwa mzuri. So, nafikiri discipline yao iko juu sana. Kwa hivyo, kwa sababu wanajua wakiharibu mali yetu hakuna mahali tutapata.
Karibu na kanisa, na baada ya hapo tutarejea hapa kwa harambee.
Naisomea ikikauka, si pia tutakauka.